Itabomoka kama wanawake. Mimi nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ingawaje sijawasiliana na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe takribani muda sasa, sijawasiliana naye, na vile vile Mheshimiwa Katibu Mkuu vile vile sijawasiliana naye muda sasa, lakini muda mwingi nikawa nawasiliana na viongozi hawa wanawake na mikoa mbalimbali. Jinsi kazi tuliyoifanya ndani ya mwezi huu na nyinyi mmeiona, tumemkurupua nyoka pangoni alikojificha, na nyoka mwingine si mwingine ni Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ilikuwa kazi ya wanawake, na wanahabari mnajua alijificha muda mrefu, sasa tumemkurupua. Sasa tunataka tucheze naye hapa hapa kindakindaki, kama mbwai na iwe mbwai. Ndugai ni saizi yetu sisi, sio ya Mbowe wala Mnyika. Watuachie sisi wanawake tucheze naye Ndugai. Nia tunayo, uwezo tunayo na sababu tunazo kama wanawake. Naona anataka kutuchezea. Ndugu zangu wanahabari, mimi kwa jina naitwa Susan Limbweni Kiwanga, ni mjumbe wa Kamati Kuu Taifa kwa miongo mitatu sasa ndani ya Kamati Kuu. Kila uchaguzi unapofanyika mimi nagombea. Viongozi wa Chadema wilaya mbalimbali na mikoa wananipigia kura za kutosha na kuwa mjumbe wa Kamati Kuu, kwa sababu wanaijua kazi yangu na uaminifu wangu ndani ya Chadema. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Chadema naifahamu, vikao vya Kamati Kuu navifahamu, katiba ya Chadema naifahamu, na mimi nilishiriki kuitunga na kuiandika katiba ya Chadema. Sina wasiwasi nayo, ni mzoefu. Ndugu zangu wanahabari, nimeshajitambulisha. Mimi nilikuwa mbunge wa jimbo la Mlimba, na huko nyuma niliwahi kuwa mwenyekiti wa chama mkoa wa Morogoro. Lakini leo nimekuja hapa kuzungumza na wanahabari kwa niaba ya wanawake wa Chadema nchini Tanzania. Hawa viongozi waliobaki sekretarieti ya wanawake wakaangalia wakaona, tuna mjumbe wa kamati kuu, tuna wajumbe wa kamati kuu, hebu tusaidiane kutoa habari kwa umma, vitu gani vimeendelea ndani ya kamati kuu na maamuzi yaliyochukuliwa. Mimi ni mmojawapo, Susan Limbweni Kiwanga, na nilitoa hoja ya nguvu kwenye kamati kuu kwamba hawa waondolewe kwa ubinafsi wao na ukaidi wao. Sasa tumekuja kutoa taarifa kwa umma, taarifa ambayo imeandaliwa vizuri na wanawake hawa. Mimi hapa nimekuwa kama kipaza sauti tu cha kuzungumza. Kwa hiyo kila neno nitakalolitamka hapa katika kusoma, ujue timu hii ya wanawake imefanya kazi kubwa tangu jana alivyokurupuka nyoka yule wa mdimu akawa kichwa juu. Sasa tunataka tumuingize tena pangoni au aendelee kichwa juu, ili ikiwezekana tumkate iwe mwisho wake wa kutuchezea kama wanawake wa Chadema. Si mwingine Spika Ndugai. Naanza na utangulizi. Jana tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2021, Spika Ndugai akiwa kwenye kikao cha bunge ametolea kauli swala la wanaoitwa wabunge 19 wasio na chama wanaoendelea kushiriki vikao vya na shughuli mbalimbali za bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapenda kujibu hoja za spika kama ifuatavyo. Hapa tumemjibu hoja badala ya hoja aliyelopoka lopoka pale bungeni jana. Najua Watanzania mlimsikia na mkashangaa sana. Hoja ya kwanza, kwa kauli zake kinzani kati ya spika na naibu spika. Wanahabari mnakumbuka ilikuwa tarehe 20 mwezi Aprili mwaka huu 2021. Naibu spika alitoa kauli bungeni kwamba ofisi ya spika haikuwa na taarifa rasmi ya Chadema kuhusiana na kuvuliwa wanachama waliokuwa wanachama wake 19, hivyo kukosa sifa ya kuwa wabunge kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri Muungano wa Tanzania ibara ya 67 1b ambayo imeweka masharti na sifa. Mtu kuteuliwa kuwa mbunge lazima awe amependekezwa na chama cha siasa na ni mwanachama wa chama cha siasa na amegombea Na ni mgombea aliyependekezwa na chama chake cha siasa. Hata hivyo, jana tarehe 3 Mei mwaka 2021, spika alionyesha barua aliyopokea kutoka kwa katibu mkuu wa Chadema bungeni. Alionyesha. Hii inaonyesha nia ovu kwenye ofisi ya spika. Baraza la Wanawake Chadema tunamtaka Spika Ndugai. Baraza la Wanawake Chadema tunamtaka Spika Ndugai aueleze umma ni lini alipokea barua hiyo, na pia kutoa ufafanuzi wa kwa nini kunakuwa na kauli mbili katika kinzani ndani ya spika, ndani ya ofisi ya spika. Yaani kauli mbili kinzani kwenye ofisi moja ya spika. Naibu spika anasema hawana barua, hawana taarifa. Wanawake tukaingia tukamkurupua spika, akatoka jana bungeni akasema barua hii hapa, tunaendelea. Spika pia amezungumzia suala la viambatanisho kwenye barua hii. Hiyo ni hoja isiyokuwa na mashiko, kwani si mamlaka ya spika kudai viambatanisho. Hivyo ni dhahiri kwamba spika anatengeneza hoja zisizo na msingi juu ya udhaifu wake katika kutekeleza matakwa ya katiba aliyoiapa kuilinda. Spika huyo. Sisi Baraza la Wanawake Chadema tunajiuliza, je, wakati Chama cha Mapinduzi kinamwandikia barua ya kumvua wanachama Sophia Simba na kumvua wanachama Sophia Simba, au wakati CUF wanamwandikia barua kupitia mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kuwavua wanachama wanawake 6 waliokuwa wabunge wa viti maalumu, alikuwa wapi kudai viambatanisho hivyo? Na mimi mwenyewe nilikuwa bungeni, hatukuona viambatanisho, alisoma tu hiyo anaita sijui nini barua, akawatoa wale wanawake bungeni, wanawake wanane wa CUF aliwaondoa bungeni kudai viambatanisho. Au huo utaratibu ni kwa Chadema tu? Ndio tunamhoji spika. Na wanahabari naomba mkamhoji ili atupe majibu na alete hivyo viambatanisho alivyopewa vya CCM. Anasema tuambatanishe na nakala ya kikao cha kamati kuu. Ye nani Spika Ndugai? We nani? Tangu lini wewe ukapewa hizo nakala? Haya masharti umeweka kwa Chadema tu, huoni aibu baba mzima? Umetuchokoza wanawake, tutashughulika na wewe mpaka dakika ya mwisho. Hapa hujachokoza chama, hapa umetugusa wanawake. Na je, mkamuhoji, ana muhtasari wa barua, ana muhtasari wa kikao cha CUF kupitia Lipumba kilichowavua wabunge wanane. Ana katiba ya CUF iliyoambatanishwa, ana katiba ya CCM ambaye chama chake iliyoambatanishwa. Au haya mambo analeta tu kwa Chadema? We Ndugai wewe, si tupo, hatakubali. Sote tunatambua kwamba mawasiliano rasmi kati ya taasisi na taasisi ni kwa njia ya barua, kwa njia ya maandishi. Na ndiyo maana Chadema tulimwandikia spika barua kumweleza juu ya maamuzi yaliyochukuliwa, yaliyofikiwa na kamati kuu kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Hata hivyo, baada ya kujibu barua ya katibu mkuu, spika ameibuka miezi 5 baadaye na kuzungumza bungeni, ambako si njia rahisi ya mawasiliano, sio njia rasmi ya mawasiliano, lakini pia hakuna kiongozi yoyote wa Chadema ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anamjibu nani kule bungeni? Ndani ya bunge inaweza kujibu hoja ambaye huyo kiongozi wa Chadema kama angekuwa bungeni anavyomuaddress, ambaye angepata nafasi ya kujibu hoja hizo. Kwa hiyo ya kujibu hoja hizo, hiyo inaonyesha namna gani spika anavyotumia vibaya madaraka yake na kuonyesha udhaifu mkubwa wa kiuongozi. Katika maelezo yake, spika ameita barua iliyoandikwa ya katibu mkuu wa Chadema kipeperushi. Hii ni dharau kubwa sana.
Ni dharau kubwa aliyoonyesha huyo spika. Hivyo basi, kwa dharau hizo alizotuonyesha huyo spika, wanawake tunasema hatutakubali, hatakubali. Na ameonyesha dharau kubwa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini kilichosajiliwa kisheria. Hivyo kuita barua rasmi kipeperushi imeendelea kuonyesha kiburi na ulevi wa madaraka alicho nacho spika, ambacho kikiendelea kumshushia hadhi mbele ya jamii. Sisi Baraza la Wanawake wa Chadema hatutakuwa tayari kuona viongozi wetu wakidhalilishwa na chama chetu kikidhalilishwa. Na tena tutawalinda viongozi wetu kwa wivu mkubwa, na tutakilinda chama chetu kwa wivu mkubwa. Ana hoja yake namba 2 kuhusu rufaa. Rufaa wanaita wabunge 19. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kina katiba yake, na ndani ya katiba hiyo kuna miongozo, kanuni na taratibu kuhusu vikao vya uendeshaji wa chama. Kwa muktadha huo, mkutano wa baraza kuu ambao aliupitia Asante. Kuna vipengele hapa vya ibara, kama kutakuja kwenye maswali tutawaambia. Chama chetu kina katiba na ibara kabisa inayotuongoza kuhusu namna gani ya kuchukua hatua za rufaa. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kina katiba yake, na ndani ya katiba hiyo kuna miongozo, kanuni na taratibu kuhusu vikao na uendeshaji. Kwa muktadha huo, mkutano wa baraza kuu ambao utapitia rufaa iliyokatwa na waliokuwa wanachama hao itakaa kwa mujibu wa katiba ya chama. Hata hivyo, kukata rufaa hakutengui maamuzi ya awali mpaka hapo rufaa hiyo itakaposikilizwa na maamuzi kutoka tofauti na maamuzi ya awali. Hivyo, kitendo cha spika kutochukua hatua kwa kuwa kuna rufaa imekatwa kupinga maamuzi ya awali inaonyesha namna gani alivyo na nia ovu juu ya jambo hili, kwani anaelewa namna taratibu zilivyo, na kwa makusudi kabisa ameamua kupindisha. Si mamlaka ya spika kuingilia mambo ya ndani ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema. Hata vyama vingine hawezi kuingilia, ameamua tu kupindisha kwa makusudi. Kuhusu mfumo dume, hapa ndo katuchokoza kabisa. Mimi ninayeongea hapa Suzan Kiwanga, mimi mwanamume, ni mwanamke. Kwa hiyo mfumo dume unatokea wapi? Ndio maana tumesema hii lazima tumjibu yeye. Mfumo dume ndani ya chama chetu. Sasa tunataka tumuhabarishe kupitia waandishi wa habari na Watanzania wajue. Sisi Baraza la Wanawake Chadema tunapenda kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba chama chetu hakina mfumo dume, kwa sababu mosi, ndio chama chenye wajumbe wengi wa kamati kuu wanawake tisa kuliko vyama vingine vyote vya siasa, kikiwemo chama anachotoka spika, hicho Chama cha Mapinduzi. Katika kikao kilichofanyika maamuzi kuwavua wanachama kulikuwa na wajumbe wanawake wanne, na mimi Suzan Kiwanga ni mmoja wapo, nilikuwepo. Na walitoka bara na visiwani, kwa sababu wengine watano walikuwa kwenye kundi la watuhumiwa. Hivyo isingekuwa rahisi au sio kuwa halali wao kuhudhuria kikao ambacho wanatuhumiwa, walitakiwa waje wajieleze tu mbele ya hicho kikao. Kwa hiyo tulibaki mle wanne. Hivyo basi, kikao kilichofanya maamuzi ya kuwavua wanachama kilikuwa na wajumbe wanawake wanne, kwa sababu wengine walikuwa kwenye kundi la waliotimuliwa. Pili, kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka, mnisikize vizuri hapo, wa mwaka 2020, chama chetu ndio kilipitisha wanawake wengi zaidi, wanawake 60, zaidi ya 60 kugombea kwenye majimbo nafasi ya ubunge kuliko vyama vingine vyovyote, pengine kwenye ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini Chama cha Mapinduzi kwa kutumia dola kilipola uchaguzi na kuwanyang'anya ushindi wanawake hao.
Sisi ndio chama kiongozi Afrika na Afrika ya Kati kuteua wanawake kama mimi, yani wote unavyotuona hapo. Hebu naomba msimame wanawake mliogombea kwenye majimbo mbalimbali nchini Tanzania. Hawa ni wachache tu, sisi ni wachache tu. 60, zaidi ya 60 tumesimama kwenye majimbo. Na kazi tuliyoifanya kule sio ya mtoto, ilikuwa inakesha. Kwa hiyo sisi ni chama kiongozi. Kwa hiyo kwa kutumia dola wakatupola ushindi. Leo hii spika anajivika hadhi ya kuwa mtetezi wa wanawake huku akisahau kwamba ni yeye ambaye bunge lililopita alikuwa mstari wa mbele kutweza haki za wanawake kiasi cha kuwafukuza bungeni wanawake ambao baadhi ni sehemu ya hao anaowaita wabunge 19 kushiriki vikao vya bunge mpaka kufikia mwaka mzima. Na amekuwa akitumia askari wa kiume kuwaondoa bungeni baadhi yao wanaoitwa wabunge 19 bila kujali jinsia zao. Wakati Halima Mdee na Esther Bulaya walipopigwa na kuburuzwa na askari magereza, spika alionekana kufurahia tukio hilo. Hivyo ni unafiki mkubwa kujivika kilemba cha kujifanya ni mtetezi wa haki za wanawake. Haya mapenzi ya ghafla we Spika Ndugai na hao kina Halima yametoka wapi? Katika bunge lililopita, chama cha wananchi CUF kiliwavua wanachama wake 8. Wanawake walikuwa wabunge wa viti maalum, na pale spika alipoandikiwa barua, samani hii imejirudia. Okay, sawa. Kuhusu natural justice nimesha naiongelea vile vile nafasi ya kusikilizwa, yani natural justice. Wakati wa kusikiliza shauri la kuwavua wanachama, walikuwa wanachama hao waliitwa na barua, waliitwa na barua na ofisi ya katibu mkuu, waliitwa na barua wanachama wote 19 wahudhurie kikao cha kamati kuu cha kuwapa haki yao, kuwasikiliza. Walifikafikaje bungeni? Maana bora watuambie, kwa sababu si kamati kuu hatujai kupitisha hayo majina. Kwa hiyo watuambie walifikafikaje huko bungeni. Katiba yetu tunaijua na katiba ya Jamhuri ya Muungano tunasikia watu wanaapa kule kwenye gale. Kwa hiyo waliitwa. Hiyo ni natural justice. Lakini wakati huo wameitwa kwa barua, wao walikataa kuja. Na hata katika mahali PopoTe, iwe mahakama iwe wapi, kama unaitwa uje ujitetee na wewe unakataa, hivi kuna nini kinachoendelea? Kesi itasikilizwa upande mmoja, ndio hiyo inaitwa nini? Expert hearing. Kwa hiyo expert hearing ikafanyika na kikao cha kamati kuu na maamuzi tukachukua. Sasa katoka hapo sasa spika akarukia hoja ya maridhiano. Hivi wewe Spika Ndugai, nani alikuambia wewe si Chadema tunataka maridhiano kuhusu wabunge wa viti maalum? Hawa wamevunja katiba ya Chadema, wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la maridhiano sio lako wewe Ndugai. Swala la maridhiano lilifanyika kuanzia mwaka 2019 Mheshimiwa Mbowe alivyoenda kule Mwanza, kama waandishi wa habari mnavyokumbuka. Lakini huyu mwenda zake alikuwa anapiga dilidali. Kufika mwaka huu, mnajua maumivu mliopata nyinyi waandishi wa habari, wengine kuuawa, wengine kutekwa, wengine kung'olewa kucha, viroba vile vilivyotoka kule baharini mpaka leo hatujui. Tunataka maridhiano kwa Tanzania, sio kwa Chadema pekee. Lakini sisi kwa vile chama kikuu cha upinzani lazima tuongoze hiyo bato. Uongo kweli? Kwa hiyo tunataka kuongoza hiyo bato, maridhiano ya kitaifa. Hii vitu viti maalum, sijui wabunge 19, hawa ni saizi yetu ndani ya chama chetu. Wala hatuhitaji kufanya maridhiano ya kitaifa. Haya ni ndani ya chama chetu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano imevunjwa. Kwa hiyo spika asijifiche kwenye maridhiano. Maridhiano ni ya kitaifa, wala yeye hayamuhusu. Maridhiano ni kati ya Chadema kupitia mwenyekiti Mbowe Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Full stop. Atulie kama ananyolewa. Maliziano sio ya spika kuzungumzia, anataka kujificha huko atupoteze kwenye agenda yetu. Sisi agenda yetu tunayo. Wabunge 19 sio halali, anawaita wabunge wale ni vibaka tu, wa binafsi, wasaliti. Kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katiba, lazima waondoke bungeni. Hilo ndo habari yenyewe, sio mambo ya swala la utekelezaji wa hoja ya kikatiba. Malengo ya spika amesema hapangiwi lini achukue hatua. Swala na waita wabunge 19. Hivyo spika anatakiwa atambue kwamba swala la utekelezaji wa kikatiba si swala la utashi wa yeye kuamua achukue hatua. Hilo ni swala na kumtaka spika aelekeze matakwa ya kikatiba mara moja bila masharti. Atekeleze masharti ya kikatiba mara moja bila masharti. Na ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wabunge sio halali kuja bungeni. Ni kikundi tu cha watu kakikusanya huko, ameenda amekiapisha, anasema hawa ndio wabunge. Hiyo haiwezekani. Hitimisho. Ndugu zangu, kila lililokuwa na mwanzo halikosi mwisho. Sasa hitimisho bora nikalisoma vizuri. Mwisho, tunaomba waandishi wa habari na umma tuendelee kumuuliza maswali ya msingi kama tulivyoainisha hapo juu, lakini kubwa ikiwa ni kwa nini anaendelea kuvunja katiba aliyoiapa kuilinda. Je, anaweka mfano gani kwa wananchi kwamba leo anaweza kuvunja katiba kama anavyofanya yeye kwa kiburi na kwa ulevi wa madaraka, wasichukuliwe hatua? Na je, hizi hoja zake zinalenga Chadema peke yake au ana maslahi binafsi na wanaoitwa wabunge 19? Kina mama amesema mengi hapa. Na kuna mwingine aligundua huyu jamaa labda anapata mshiko, sio bure. Haiwezekani uwalinde watu ambao hawako kihalali kikatiba, labda na maslahi yake. Na sisi tuna mimi mojawapo namjua spika tabia zake, na tabia za ajabu yule nyinyi. Sio kipesa tu na mambo mengine. Na wale ni wanawake. Sasa sielewi anavutavuta vipi, anaambia njoo huku, kama hutaki anawatishia, nitakutoa ubunge. Mimi hapa Kisiki alitushindwa sisi wengine, unatuona tuko huku. Sasa zile tabia zake tunamwambia aache, asiwatumie wale wanawake. Hey, tunapaka spika aeleze kuapisha wanaoitwa hao. Kwa hiyo tunasema hivi, tukitaka kamati ya utendaji ya BAWACHA, tunazitaka kamati ya utendaji wa BAWACHA kila jimbo kukutana haraka kwa ajili ya kujadili hatua stahiki za kuchukua juu ya swala hili, kwani sisi kama chama, kama wanawake, tunasimamia utekelezaji wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutakuwa tayari kuona mtu yoyote mwenye madaraka yoyote akivunja katiba hiyo. Baada ya kupokea mapendekezo kutoka majimbo, tutatoa maazimio na hatua tutachukua kushinikiza utekelezaji wa jambo hili. Wanawake mnanisikia Tanzania nzima na wote mlioko hapa, haijalishi kama wangekuwa wanaume na wanawake ilivyo sasa, pale katiba inapovunjwa tutasimama kukemea na kuchukua hatua. Tunamtaka spika sio tu ajisifie ni miaka mingapi amekaa ndani ya bunge, bali aangalie kwenye kipindi cha uongozi wake ameacha alama gani chenye manufaa kwa taifa. Alama hizi lazima ziwe zile zinazounganisha kama nchi, kuleta amani, haki na usawa kwa wote, huku ikiweka misingi ya kuheshimu katiba, sheria na taratibu mbalimbali tulizojiwekea. Spika Ndugai, hii nchi si mali yake. Spika Ndugai hana uungwana, hana utu. Nyinyi wenyewe waandishi habari mlishuhudia kule Kongwa mwaka 2015 katika kugombea, anataka agombee peke yake lile jimbo. Alimcharaza mgombea mwenzake viboko hadharani. Hana maadili. Ingekuwa amefanya hivi kupitia Chadema, yule saizi angekuwa sio mwanachama tena wa Chadema kwa sababu amekosa maadili. Kwa hiyo mambo ya kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano sio lazima uwe mwanamke, uwe mwanamke, uwe mwanamume. Katiba lazima iheshimiwe. Na hii anasema natural justice huyo speaker.
Haki ya kujitetea. Alivyomfukuza ubunge Lissu akiwa nchi za nje anapata matibabu, akamfuta ubunge, alimpa nafasi ya kujitetea? Aache mambo yake haya ya Spika Ndugai. Ndugu wanahabari, mimi naomba niishie hapa. Najua na nyinyi mna mengi ya kutulisha sisi. Asanteni sana na washukuru sana na Mungu awabariki.
Hongera wanawake wote, hongera, hatutaki utani na ajenda zetu ya ukombozi wetu, BAWACHA yetu. Na Ndugai wewe sikia, hatutaki utani na katiba yetu, na uonevu wako tutaukomesha. Tutaukomesha. Naomba turudie tena. Na Ndugai wewe sikia, sikia, hatutaki utani na katiba yetu, na uonevu wako tutaukomesha. Tutaukomesha. Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru. Susan Kiwanga amemaliza presi yake. Sasa kama nilivyoeleza hapo awali kwamba tutaruhusu maswali matano. Na tunaomba atakayehitaji kuuliza swali atataja majina yake, chombo anachoandikia. Baada ya hayo maswali matano tutamrejesha Susan hapa atayajibu. Kwa hivyo karibuni, na kama mtu utuuliza swali na kuomba usogee sana huku mbele ili sauti yako, tuko live kwenye social media nyingi. Kwa hivyo ni vizuri ili Watanzania wakajua umeuliza swali gani. Kwa hiyo utasogea mbele kidogo ili uweze kusikika. Karibu.
Mimi naitwa John, natokea Down the Block na maswali mawili. Swali la kwanza, Mama Kiwanga na BAWACHA na Chadema kwa ujumla, kwa muda mrefu sasa mmekuwa mkionyesha namna gani Spika Ndugai amevunja katiba kuwaweka kina Halima Mdee bungeni. Lakini kama nyinyi mnahitaji Spika Ndugai alinde katiba na nyinyi mnasema ni walinzi wa katiba, kwa nini jambo hili msilipeleke mahakamani kuchallenge huu uvunjifu wa katiba ambao mnauimba kwa Spika Ndugai, kitu ambacho kinaweza kutoa matokeo ya kisheria kuliko kuja kulalamika mitaani? Swali la pili, kwa namna ulivyofanya presentation yako Mama Kiwanga na BAWACHA kwa ujumla, namna ambavyo mmelivalia njuga jambo hili, watu wanahoji je, ni kwa sababu nyinyi mmekosa zile nafasi? Mbona jambo hili linashughulikiwa na chama cha Chadema kama chama, lakini nyinyi mmeona haitoshi sasa kuachia chama kishughulike nalo. Ninyi mmekuja kulivalia njuga sasa. Je, Mama Kiwanga, kwa nini msitangaze interest kwamba jambo hili tunapambana nalo kwa sababu sisi ni wahanga wa nafasi zile? Maki watu wanasema Mama Kiwanga anashupaza shingo kwa sababu tu labda kwa vile yeye hakuwemo kwenye ile timu ya kina Mdee, inawezekana angekuwemo angepiga kimya. Hebu tusaidie hapo. Nashukuru sana.
Asante. Karibu, karibu, karibu. Yes, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Leonard Mwakinyuke natoka One Voice TV. Swali langu ni moja tu. Si mara ya kwanza
Leonard kutoka chombo gani?
One Voice TV.
Okay.
Si mara ya kwanza kuwepo kwa wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chenu ambao mmekuwa mkidai kuwa wapo nje ya utaratibu. Nakumbuka kesi ya kina Mwambe, zipo kesi ziko nyingi. Sasa ninyi kama BAWACHA, tofauti na kulalamika kwenye media, mnajiandaa kutumia utaratibu gani mwingine ili muwe tofauti na lawama zingine ambazo zinatokea ndani ya chama chenu, ikiwemo kwa wabunge ndani ya bunge ambao hawana vigezo vya kuwa wabunge?
Asante. Karibu, karibu.
Mimi naitwa Christopher James, natokea Radio One. Mimi swali langu labda lilikuwa nasema kwamba linahusiana kuhusiana na kauli aliyoongea Spika jana. Amesema kuna baadhi ya kanuni ambazo zinamlinda tofauti za nyuma ambazo zinaonekana zimebadilika karibuni, ambazo wengi mnaonekana mnazijua kanuni hizo ni zipi ambazo anasema kwamba zinamruhusu kuwaruhusu wale wanakaa bungeni katika minajili ya kisheria. Na tumeona amefafanua baadhi na kuyafafanua kama vile alivyoelezea kwa
Sawa. Mwingine, swali la nne. Karibu.
Asante, mimi naitwa Goodluck natoka EFM. Mimi nataka nirudi kwenye mkutano mkuu ambao mmesema mtakaa kwa ajili ya kuweza kujadili mambo ya bungeni. Ukiangalia tangu majina yale yamekwenda na Chadema mmesema mtakaa, ni miezi mingi imepita. Utaratibu wa Chadema ukoje kwamba kikao kinaandaliwa baada ya muda gani, na why mpaka sasa hivi hamjakaa ili muweze kupata suluhisho ya hicho kinachoendelea?
Sawa. Swali la tano litakuwa swali la mwisho.
Naitwa Estabela
Na kwa upendeleo naomba nimpe mwandishi mwanadada. Karibu.
Estabela Malisa. Kwa kawaida itakuwa Azam TV.
Uko chombo gani, Esther? Okay.
Kuna taarifa za kwamba kama chama mnapokea ruzuku kutokana na wabunge wale. Je, ni kweli ruzuku hiyo mmeanza kuipokea?
Okay. Napokea ruzuku. Sawa, kwa fanye upendeleo swali la mwisho. Muona kaka amenyosha sana mkono muda mrefu. Basi naomba kwa upendeleo kabisa swali la sita.
Sawa, nashukuru.
Yes.
Naitwa Gilbert Boniface, natoka Teliboni. Mimi nataka kufahamu kwamba kwa namna ambavyo mnatoa malalamiko kwa spika, endapo hawa wabunge wanaoitwa wabunge wa viti maalum kama unavyodai wakiondolewa, je, ninyi mtapeleka wengine? Hiyo namba moja. Mmefikia wapi na mchakato wa rufaa ambao wameikata, na muoni kama inachelewesha pia mambo, pengine ingewapa ninyi uzito katika malalamiko yenu haya?
Okay.
Basi na mwisho kabisa, mchakato wa kuziba nafasi zao hizi ndani ya chama ukoje ama umefikia wapi?
Asante, nawashukuru kwa maswali. Mjumbe wa kamati kuu Susan Kiwanga nadhani anaweka sawa na nadhani umeyasikia maswali vizuri. Haya, swali la sita umelisikia vizuri. Anasema niulize swali la kwanza, eh? Okay. Uongoze. Sawa. Sawa. Swali la kwanza naomba nimwelekeze ana kutoka kwa John Wadampi, anasema kwa nini chama kisipeleke malalamiko haya mahakamani?
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza nashukuru, ukiona unazungumza alafu watu wanauliza maswali ujue kwamba kuna vitu, yani hii kitu inawavutia, wanataka wajue zaidi ili wakachakate vizuri katika vyombo vyao. Kwa hiyo nawashukuru sana. Mngiondoka bila kuuliza maswali na mimi mwenyewe ningejiuliza hivi kwa nini hawajauliza hao? Kwa hiyo nawashukuru sana wote waliojitokeza kuuliza maswali na nijibu kama ifuatavyo. Swali la kwanza, swala la mahakamani, kwa nini spika? Kwanza yeye alisema hajapokea barua. Maana unaendaje mahakamani kabla hujapata majibu? Na tunamwambia tujibu kwa maandishi. Sisi tumempelekea kwa maandishi, ajibu chama chetu kwa maandishi. Lakini vile vile hawa wanawaita yeye wabunge 19, kama mnavyojua huko mtaani wanaitwa Chachandu, yani wabunge chama cha Ndugai, wako kule bungeni. Hawa wanasema wamekata rufaa, hao Chachandu. Sasa kama wamekata rufaa, alafu chama hicho hicho tena kinaenda mahakamani, sasa uone kama tutakuwa tunajikoroga wenyewe. Wamekata rufaa. Ni hilo tu.
Vile vile ameuliza watu wanahoji kwa sababu ninyi mmekosa nafasi ndio maana mmevalia njuga swali hili.
Asante sana, hili swali tamu sana. Kama nilivyoambiwa mimi mjumbe wa kamati kuu, na mimi ndio nipiga kura mojawapo ya kuwaondoa wale wanachama wao. Sasa swala la kusema kwamba sisi hapa wote hawa wanawake wote hawa, hivi wangapi waligombea ubunge wa viti maalum hapa? Hivi mnyoshe mkono juu. Wasiogombea ubunge wa viti maalum, wa ambao hawajajaza fomu kugombea ubunge wa viti maalum. Kwa hiyo ni wengi kuliko hawa wanaosema waligombea ubunge wa viti maalum. Ninyi msiogombea ubunge wa viti maalum, hivi mnapiga kelele kwa sababu kina Halima wameenda bungeni au kwa sababu wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wamevunja katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Na tumeapa kama wanawake kuheshimu na kumshughulikia mtu yeyote anaenda kinyume na katiba ya chama na kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfano hai ni kwamba kuna wanaume Waliwahi kututendea mambo ya ajabu ajabu kule bungeni. Wa tena wabunge wa majimbo tuliwaondoa katika nafasi zao, tukawafukuza kwenye chama na wakapoteza nafasi ya majimbo. Haya, na si wanawake ndio tulikuwa tunataka yale majimbo twende kule tukakae na sisi tuwakilishe. Jamani, kuna maswali mengine hata nyinyi wanahabari mnaweza mkatusaidia kuhabarisha umma. Kwa hiyo ni swala la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni swala la katiba yetu ya Chadema imevunjwa. Lazima tushughulike na hawa watu mpaka tone letu la mwisho la damu.
Leonard anasema ziko kesi nyingi na ametoa mfano ya Mwambe ambazo hazikuzaa matunda, na kama hili litashindikana ni hatua zipi zitafanywa na chama?
Aha, sasa hatua zipi sasa? Yani tusijadili kabla hatujavuka mto. Hebu ngoja kwanza twende na huu mchakato wa Ndugai, alafu tuone mwisho wake inakuwa wapi. Sasa tukianza kuyajadili ya baadaye tunakuwa tunamaliza radha ya huu mchezo. Nyinyi hamutaki huu mchezo unapokwenda, mwisho wake utafika tu. Hakuna mbio zisizokuwa na mwisho. Hey, subirini tu. Nyinyi hamtaki huu mchezo, sisi tunayaweza na tutacheza. Si anatuzingua na sisi hatutaki kuzinguliwa, tutazinguana.
Christopher James anasema kwa maelezo ya spika, anasema kuna kanuni mpya ambazo zinampa uhalali wa kuendelea kuwakumbatia hao wabunge. Je, sisi tunaufahamu na hizo kanuni mpya?
Asante sana muuliza swali, na kwa niaba ya na kwa faida ya Watanzania ni kwamba mimi nilikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020, mbunge. Hakuna kanuni yote inayompa kiburi. Kiburi ni cha kwake mwenyewe tu, anajitengenezea kwa faida yake. Sana sana kwenye lile bunge walijileta wenyewe CCM, wakampa kinga spika, wakampa kinga na naibu spika. Hawana kingine wanachojivunia, yani kinga. Yani wakifanya kitu chochote wakiwa madarakani kama hivyo wanavyovurunda, wanavunja katiba ya nchi nini nini. Kwa hiyo hata akimaliza akiondolewa pale kwenye spika huwezi kumpeleka mahakamani. Lakini hana kanuni yoyote inayomfanya yeye awakumbatie wale iliyotungwa na bunge, isipokuwa kanuni anayo yeye kichwani kwake na chama chake cha Chachandu.
Good Luck wa EFM anauliza mtakaa lini? Mtakaa lini? Kwa sababu ni muda umepita. Mkutano mkuu nadhani alikuwa anamaanisha baraza kuu. Lini tutakaa kwa sababu ni muda mrefu sasa umepita.
Asante sana. Hata katika hotuba yangu hapa ya wanawake tuliochakata hili swali tulilijibu na tuliona litajitokeza. Sasa sisi hatupangiwi. Katiba ndio inayetupangia namna gani tutaitisha baraza kuu. Na sisi kwa kufuata katiba ya Chadema tuna muda wake wa kuitisha baraza kuu.